Tadeo, jiandae Mheshimiwa Zaitun Swai, jiandae Mheshimiwa Shale, jiandae Mheshimiwa Tarimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kupata nafasi hii. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Pindi Chana, waziri, pamoja na timu yake yote ikiwa ni pamoja na naibu waziri, kwa dhamana kubwa hii ambayo Mheshimiwa Rais amewapa ya kuongoza wizara hii ambayo kwanza inabeba uchumi wa nchi lakini pia inabeba taswira ya nchi yetu. Mheshimiwa Pindi Chana, kwa kiasi kikubwa na kufahamu, tumefanya kazi pamoja kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa. Mzigo huu ni saizi yako kabisa. Mheshimiwa Mary Masanja, dada yangu, tulikuwa wote kwenye mapambano ya tembo kule kwenye jimbo langu yalipoanza, pamoja na kwamba yanaendelea nitakueleza, lakini niliona uwezo wako, mzigo huu wa kumsaidia Mheshimiwa Pindi Chana ni saizi yako kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaongelea maeneo mawili, moja kuhusiana na jimbo langu, lakini la pili nitazungumza juu ya habari ya Royal Tour. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo langu linapakana na mbuga za wanyama mbili, moja ni Tsavo ya Kenya, alafu na hifadhi ya Mkomazi ya hapa kwetu Tanzania. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya tembo, na kwa kweli kwa juhudi ambazo wizara imeshafanya mimi nawapongeza. Lakini mimi kwa kweli sasa hivi kilio changu kikubwa ni kwamba linapotokea janga kama hili, watafiti wetu tunawasikiliza wanasema nini? Vyuo vikuu vyetu vinasemaje juu ya janga hili ambalo limekaa muda mrefu kiasi hiki? Kama basi tumefikia hapa, mimi ningeshauri wizara kwa kweli labda mtangaze package kama iliyotangazwa na Wizara ya Elimu juzi kwamba atakayeweza kutoa chapisho likaenda kwenye majarida fulani mashuhuri atapata 50 million. Basi na hapa nadhani mngetangaza bumu ili watafiti wetu waingie kazini, kwa sababu hali haifurahishi. Mheshimiwa Spika, tulikwenda na Mheshimiwa Naibu Waziri kule, hali haikuwa nzuri, lakini pia yako mambo ambayo tuliwaahidi wananchi wa jimbo la Mwanga ambayo pia kwa namna fulani yangesaidia kupunguza kasi ya tatizo hili. Kulikuwa na swala la lango la kaskazini la mbuga ya Mkomazi, ile ahadi mpaka leo haijatimizwa, pamoja na kwamba iliingia katika utaratibu wa bajeti ya mwaka uliopita. Tunaomba ile ahadi itimizwe. Kulikuwa na ahadi ya bweni la wavulana katika shule ya sekondari Kigonigoni ili kuwapunguzia kutembea umbali mrefu kwa sababu ya tembo kwenye eneo lile. Pia kulikuwa na ahadi ya shule ya msingi ya Mgigili kwa sababu hiyo hiyo. Ahadi hizi bado hazijatekelezwa. Ninawashukuru wenzetu wa TANAPA, juzi juzi wamenitumia taarifa ya kuonyesha kwamba zimeingia kwenye taratibu zao za bajeti. Ndugu yangu Mwakilema anatoa ushirikiano sana hasa kwenye upande wa mawasiliano, namshukuru. Kwa hiyo ninaomba sasa ahadi hizi zitekelezwe ili kuendelea kuwapunguzia wananchi hawa machungu. Lakini pia kuna swala la fidia kwa wale waliopoteza maisha pamoja na kifuta machozi kwa wale ambao kifuta machozi kwa waliopoteza maisha na fidia kwa waliopoteza mazao. Hilo pia bado halijakamilika, tunaomba hayo yatimie ili tuendelee kupata ushirikiano wa wananchi wa Mwanga katika janga hili. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niende kwenye swala la Royal Tour. Mheshimiwa Naibu Spika, Royal Tour pamoja na yote mema yaliyozungumzwa, lakini ningependa kurudi kwenye historia yake kidogo kwamba ile ni series ambayo huwa inafanyika ikiongozwa na yule ndugu yetu Peter Greenberg ambaye ni mtu mwenye nishani nyingi sana za kimataifa katika eneo hili. Na ile inatolewa kwanza kwa nchi ambayo ina vivutio mahususi vya utalii, na pili nchi ambaye ina kiongozi ambaye amethibitisha kuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi katika masuala ya kukuza uchumi. Kwa hiyo kwa Royal Tour ile kufanyika hapa ni kwamba tumequalify kuwa na nchi yenye vivutio hivyo na pia kuwa na rais ambaye amethibitika kidunia kwamba ana ushawishi mkubwa katika kusukuma uchumi wa nchi yake. Kwa hilo lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa qualify kufikia hapo. Na hii Royal Tour huwa inaongozwa na wakuu wa nchi. Najaribu kusema hivyo kwa sababu kuna watu wanapata shida kwamba kwa nini tusingetumia sijui mastaa wa dunia. Mastaa wa dunia ustaa huwa unaisha. Lakini fikiria mpaka leo kuna mahali unaenda unauliza unatoka nchi gani? Tanzania, the country of Nyerere. Mpaka leo Nyerere bado wanamkumbuka. Sasa tunajaribu kujenga legacy nyingine sasa ambayo itaendeleza pale ambapo pamebaki ili kuweza kuendelea kukuza uchumi wa nchi yetu. Ilipofanyika Israel aliongoza mwenyewe Benjamin Netanyahu waziri mkuu. Ilipofanyika Poland aliongoza waziri mkuu Mateusz. Ilipofanyika Ecuador aliongoza rais mwenyewe Rafael Correa. Ilipofanyika Mexico aliongoza Rais Felipe, na Rwanda aliongoza Paul Kagame mwenyewe. Kwa Kwa hiyo ni swala ambalo linaongozwa na wakuu wa nchi, sio kila mtu hapa mbunge wa Mwanga niende nikaongoze Royal Tour, hilo haliwezekani. Kwa najaribu kujibu hilo swali. Na katika nchi zote hizi ambazo Royal Tour hii imefanyika kwa kuongozwa na wakuu wa nchi, uchumi wa nchi zile ulikuwa sana. Hakuna ubishi kwamba Israel pamoja kwamba ni kanchi kadogo na kenye migogoro mingi, lakini kanaongoza katika uchumi na teknolojia. Rwanda hapa katika nchi za Afrika tunaangalia kabisa kwa jicho kwamba ni nchi ambayo inaongoza. Ecuador kuna program moja imeanza pale inaitwa Four Worlds in One Place, ambapo waligawanya ile nchi katika zoni nne tu za climate tu, Amazon, Andes, Coast na vile visiwa vya Galapagos. Vinauletea watalii wengi na uchumi umekuwa kwa ajili hiyo tu. Sasa Tanzania tuna uwezo wa kugawa hata dunia 40 ndani ya nchi yetu. Ukienda culture peke yake inatosha kabisa kuvutia utalii. Kuna sehemu pwani huko, ukienda huko kwetu huko kaskazini culture ziko tofauti, ile peke yake ni kivutio. Hata chakula for that matter. Rafiki yangu Msukuma bila ugali kwake hakuna chakula. Ukimletea ndizi anasema hii ni mboga. Ukienda kwa Mheshimiwa Mwigulu kule anakula kuku wa kienyeji, lakini ukienda kwa ndugu zangu wa Masai wanasema hawa ndege sisi hatuli na kadhalika. Kwa hiyo diversity peke yake ya culture ni kitu kikubwa sana ambacho kina uwezo wa kutuletea utalii mkubwa sana. Nenda Zanzibar, tulikwenda kule kwenye ile misitu ya Jozani tukakuta wale nyani wekundu ambao dunia nzima unawakuta pale Zanzibar. Kwa hiyo sisi hata faru tunao wengi, mpaka tuna faru Joni na faru wa kila aina. Na sasa hivi nimeona kuna nyati weupe wamezuka. Kwa hiyo kwa kweli kwa kutumia sasa hii Royal Tour ambayo imetufikisha hapo, tuna uwezo wa kuipeleka hii nchi next level kwa namna ambayo ni rahisi kabisa. Ndugu zangu, ukisoma kwenye vitabu, wafalme wa zamani walitangulia wenyewe vitani, lakini wakitangulia vitani walikuwa wanakwenda pamoja na watu wao. Sasa rais ametutangulia katika vita hii ya kufufua uchumi wetu kwa njia nyingi ambazo tumeziona hata za miundombinu na sasa ya Royal Tour, lakini sasa tunapaswa kwenda naye. Tusiseme tu kwamba ameupiga mwingi. Sasa akishaupiga mwingi, nani atafunga goli? Ameupiga mwingi, watalii wamekuja. Je, uhamiaji wako tayari pale airport ili kuwapitisha watalii haraka haraka tusianze kupata lawama? Ameupiga mwingi kwenye mahoteli, amezungumza mchangiaji mmoja, customer service yetu iko namna gani? Ameupiga mwingi, watalii wamekuja barabarani, vizuizi vyetu hivi kilomita 100 vizuizi 6. Tunafikaje hapo? Kwa hiyo yako mambo ambayo kwa kweli tukitaka tupate faida ya hii Royal Tour inakuwa ni jukumu letu sisi sote, hasa sisi wabunge ambao tunapita huko tukiyaona, tuseme, tupige kelele na serikali itikie ifanye kazi yake vizuri. Sasa yako mambo kama hili lilizungumzwa la ripoti ya CAG ambapo imezungumzia juu ya vitalu ambavyo tayari vilishagawanywa lakini watu hawajapewa. Hiyo inaweza ikatupeleka kushtakiwa bure, tukajikuta tunalipa mamilioni, kumbe tu kuna mtu mmoja ambaye baada ya mwingi kule kupigwa ameshindwa kupokea, tukafunga goli. Kwa vitu kama hivyo, na hata hivi vitalu bado ukiangalia, ukilinganisha kwa kweli bei zake bado ni kubwa na muda ambao watu wanapewa mwaka mmoja ni mfupi sana. Ni vema tungefikiria hata kumpa mtu miaka 3 mpaka 5, wakati anapowekeza pale ajue anawekeza mahali ambapo kesho na kesho bado atakuwepo. Pia utaratibu wa kuondoka na zile trophies kwa wale wawindaji wakati mwingine unakuwa mgumu sana. Tunaona hayo malalamiko katika maeneo mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi wito wangu ni kwamba pamoja na mama kupiga mwingi na tukapata hii boom sasa ya watalii ambayo inakuja na sekta zingine, kwa sababu Royal Tour haikuzi utalii peke yake. Kwenye nchi zote ambazo ilifanyika imekuza uchumi wote kwa ujumla. Sasa ni lazima tujiandae kila sekta kuhakikisha kwamba hili linalokuja tunaipokea na kuweza kufunga yale magoli ambayo yamekusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, isije kawa ile timu nyingine ile ya watani wako ambayo magoli kwao kidogo inakuwa shida shida na inakuwa ya kubahatisha zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja sana na ninaomba tuunge mkono hoja hii.
Asante kwa mchango mzuri sana.
Asante sana.
Tunataka michango namna hii. Mama anaupiga, wewe unaupiga wapi? Tunataka kujua na sisi tunaupiga wapi. Mheshimiwa Zaituni.